Angalia Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika masala ya heshima ya watu alituambia kwamba yoyote atakayekushuhudilia mtu yafanya tendo ovu la zinaa hafai kuzungumza akiwa peke yake. Umeona hivi chembe cha wazungu red wanahitaje? Red card, red handle, yani mubashara hayyan ala alhawa. Umeona kwa mato yako, lakini ni peke yako wewe. Ulionayo mambo mawili tu, ima mnasihi au nyamaza, bas, huna la tatu. Mumeona watu wawili, hukumu ni hiyo hiyo. Mulionayo mambo mawili, kumnasihi au kunyamaza. Mumeona watu watatu, hukumu ni hiyo. Hata watatu haitoshi kutoa habari ya mtu kwamba amefanya zinaa, watu watatu haitoshi. Mambo yote mashahidi wangapi? Wawili siku zote. Dhawai adli minkum, Mwenyezi Mungu asema fashidu, shuhudilieni mashahidi wawili ambao ni waadilifu. Wawili tu tosha, ila kwenye zinaa watatu pia hawatoshi, mpaka wangapi? Wane. Mwenyezi Mungu asema thumma lam yatu bi arba'atin min ashuhada'i fajlidu kulla wahidin 80 jalda. Wasipoleta mashahidi wanne, tena hata mukiona wanne hamkupewa nafasi ya kwenda kutoa story. Mumepewa nafasi ya kwenda kwa hakimu mueleze fulani amefanya kitendo cha zinaa ili afanye nini? Apewe adhabu. Lakini hamkuambiwa mkiona wanne mutoe story. Hakuna story. Story hakuna, maelezo hakuna. Leo utasikia mtu kwambia bwana, kuwa makini, mimi nina wasiwasi na mke wako. Mwate mwenyewe, takiani we nini kwani? Ukisafiri hapa overlodging. Over ati yeye wafanye tena kwa mahaba bwana, wallahi wajua nasikitika kukuelezea, lakini bwana wewe ni rafiki yangu, mimi nakupenda. Hoyo hakupendi. Hoyo hakupendi. Wenyewe wameketi, shauri yake mwate mwenyewe ameketi. Kwa nini na yeye kuisafiria kumwata mke sabahalala kiholela? Simetaka mwenyewe. Ulimwengu huu utunde mke umwate mahala peke yake, si umetaka wewe mwenyewe? Umetaka wewe mwenyewe. Ndio mimi nakupenda bwana, wajua ahibba linasi. Hey jamaa, hadithi haipegwi namna hiyo, si hayo. Hayo si ya kupendeleana. Hapo si kupendeleana. Hapo ni kutosana. Hapo ni kuangamizana. Hapo ni kuvundiana. Hapo ni kuharibiana. Hufai. Ukiona jambo peke yako hufai kulizungumza. Aloruhusiwa ni mtu mmoja peke yake, aweza jambo lake yeye akiona ni mume tu. Mume peke yake. Mwenyezi Mungu asemaje katika Qurani? Alladhina yarmuna azwajahum walam yakul lahum shuhadaa illa anfusuhum. Umesikia? Mume peke yake. Na wale ambao kwamba yarmuna, angalia uslubi wa Qurani. Rami ni kumtupia mtu kitu, na kuna tofauti kumpa na kumtupia. Kawaida mtu kitu akiwa ataka kukupa hakutupii, hufanya nini? Hukupa. Lakini ikiwa hataki, umemtiriri, hufanya nini? Hashika, hukurushia, yani ndio kutupa. Sasa Mwenyezi Mungu asema na wale yarmuna, huwarushia wake zao. Yarmuna azwajahum, wake zao. Maksudiwa ya zauji ni mke. Katika kitu katika lugha ya Kiarabu ambacho kwamba chatumika both side, mume huitwa zauj na mke huitwa zauj. Sasa wale ambao kwamba huwatupia wake zao, huwatupia nini? Huwatupia kuwa wameendea kinyume. Sisi unena ameniendea kinyume, na hili neno kwa Kiswahili hutumika hivyo, lakini ni si sawa kusema mke wangu huniendea kinyume. Haja kuendea wewe kinyume kabla ya kuwa amejiendea yeye kinyume, na kabla kuwa amemwendea nani? Allah. Mara nyingi utamwona mtu hakasiriki kwa huyu humwendea Mungu kinyume. Huyu ameniendea mimi kinyume. Mungu, shauri yake. Kwani huyu ni mke wa Mungu, huyu ni mke wangu mimi. Hey, lakini Mungu ndo alokataza haya.
Mwingine utasikia mume wangu huniendea hoyo, mwanzo amemwendea Allah kinyume, kabla kukuendea wewe na kujiendea yeye mwenyewe. Amemwendea Mungu na amejiendea yeye kinyume. Sasa mume amepewa nafasi, anapomuona mkewe humuendea kinyume kwa lugha iliyofahamika, hana mashahidi, angoje mashahidi. Ni nani atapenda kwenda kuonesha watu mkewe ufanya tendo? Sasa wewe mume umepewa nafasi hii ni kwamba ukihisi, ukiona kwamba huyu mume, huyu mke amekuendea kinyume, na hatari iliyoko kwamba kilioko ndani ya tumbo chaweza kuwa sicho chako. Anena Mwenyezi Mungu, walam yakul lahum shuhadau, na ikawa hao waume hawana mashahidi, illa anfusuhum, ila ni yeye peke yake, mume ameshuhudia yeye tu. Fashahadatu ahadihim, shahadatu ahadihim, ushuhuda wao sasa ni upi? Watumie njia gani? Mwenyezi Mungu asema arba'u shahadatin billahi innahu lamina sadiqin, mayamini yaape mayamini manne kwamba yeye ni mkweli kwa lile analosema. Aseme hivi hivi, mimi nashuhudilia kwa Mwenyezi Mungu kwa kuwa ni mkweli kwa nilomsingizia mke wangu. Sati atumie kumsingizia hata kama ni kweli, kwa sababu lugha ya Kiarabu imekuja fima armi, ninaomtupia, ninaomuelezea kwa mke wangu amefanya kitu kadhaa, mimi ni mkweli. Wal khamisa, yamini la tano atasema anna la'natallahi, laana ya Mungu inishukie mimi, in kana minal kadhibin, na ikiwa ni urongo basi laana ya Mungu inishukie. Mara nne atakuwa akisema nashuhudilia kwa Mwenyezi Mungu kwamba mimi ni mkweli kwa yale ambao kwamba mimi ninamsingizia au ninaomsimulia mke wangu, na kuwa hii mimba sio yangu au huyu mtoto si mtoto wangu. Mara nne atasema maneno hayo. Mara ya tano aseme na laana ya Mungu inishukie mimi ikiwa mimi ni mrongo kwa ninaomsingizia huyu mke.